Unauona huu mkono wangu? Sasa usiufanye ukashuka kwenye shavu lako. Unanielewa?
Nimeelewa mume wangu, na kuahidi sitarudia tena.
Mume wangu. Yaani kwa sababu ya huyu malaya uliokaa naye leo, ndio maana simu zangu ulikuwa upokei, vituko vya kila aina, viburi vya kila aina, kwa sababu ya huyu takataka malaya. Ndio ulichokuwa toka ume
Kelele. Huyu sio malaya. Huyu ni mwanamke kama wewe. Umenielewa?
Sawa.
Alafu kinachokufanya ulopoke ni nini? Kinachokufanya ugombe uongee ovyo ovyo ni nini?
Baby, kwani huyu nani?
Ni mke wangu.
Sasa kama mke wako ndo anabwatuka hivi.
Mke wangu.
Niache. Yaani leo nimepata majibu ya maswali yangu yote niliyokuwa nikijiuliza. Simu hazipokelewi, nikipiga namba za busy. Yaani leo nimepata kila kitu nilichokuwa nikifikiria. Inatosha.
Wewe una matatizo gani? Eh? Nakuuliza una matatizo gani?
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Una matatizo gani wewe? Nimekupigia honi ya kwanza, honi ya pili, honi ya tatu, ndio unashtuka. Eh? Una matatizo gani?
Mjomba, kiukweli kuna mambo mengi sana.
Mambo gani?
Mpo wako mjomba ananichanganya kabisa akili yake.
Mume wako wewe?
Ndiyo mjomba.
Eh? Yuko hapa mjini?
Yaani mwanamume, niseme tu kiufupi, toka nipo Dar ameanza mambo mengi, mwanamume amekuwa na vituko.
Mambo gani? Hebu nieleze tu. Eh? Nieleze.
Mjomba, hapo unaponiona nimetoka huko ofisini kwake mjomba. Lakini vitu nilivyokutana navyo mjomba ni vya ajabu, ni vya ajabu.
Yapi?
Mjomba, mpo wako mimi nimemkuta ofisini kwake ananyolewa.
Mume wako wewe
Ndio mjomba.
ukamkuta na mwanamke ofisini?
Ndio.
Ni mke wake yeye au ni mteja tu?
Mjomba ni mwanamke wake, kwa sababu mazingira ya mtu aliyokuja kuhudumiwa ofisini sio yale mjomba. Yule ni mwanamke wake na amekosa kabisa cha kunieleza.
Akusema kitu chochote kabisa.
Sasa atanieleza nini wakati kila kitu kinajieleza mjomba?
Basi sawa. Sasa naenda ukamwambie kesho mje nyumbani. Aidha mimi nitampigia simu. Sawa eh? Haya sio ya kuyaongelea hapa.
Sawa mjomba.
Ukija nyumbani tutayamaliza. Sawa?
Sawa mjomba.
Lakini acha mawazo. Unatembea barabarani, unawaza, unawaza, unawaza. Mimi kosa na pikipiki. Eh? Kuna watu wengine watakuja na gari, watakuja na pikipiki, wanakimbia, hasa hawa vijana wanakimbia, kiki, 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 watakugonga na watakuua.
Sawa eh? Basi acha mawazo, naenda nyumbani. Sawa eh?
Haya mjomba, asante.
Haya.
Sawa sawa. Ndio. Basi tufanye hivi. Nitakupigia baadaye kidogo. Sawa, kuna kazi naifanya hapa mara moja. Dina,
Ndiyo bosi.
nakusikiliza.
Kwa kweli ile kazi tumeenda kule ulikotuagiza vijijini, lakini tumekutana na changamoto kubwa sana kuliko vile tulivyotegemea. Yaani wenzetu wa vijijini ni yaani hawana elimu juu ya utumiaji wa vyandarua. Kwa hiyo inabidi tuwape elimu kubwa sana kuhusu matumizi ya hivi vyandarua, sababu inaonekana havina muhimu kwao. Unaona kama yaani tunawapelekea sijui labda bakteria wa corona, hawana elimu ya kutosha juu ya swala hili. Yaani inabidi hapa tufanye mbinu za kutatua hii tatizo, ukizingatia kwamba hawajui kabisa matumizi ya vyandarua kwa ajili ya kuepusha swala zima la malaria.
Sawa sawa.
Ndiyo bosi.
Dines,
Yes.
unaona kuna changamoto zozote katika biashara yako?
Yes, napitia changamoto nyingi sana. Kuna changamoto moja hivi niliona, kuna mtu nilimuuzia neti.
Sawa.
Nilipompatia ile zunguka zunguka nakuta yuko ziwani. Naambia kulikoni? Anavulia samaki.
I see.
Sasa nikatamani kucheza bitu nivunge.
Sawa.
Tembea tena, tembea tena sehemu nyingine tena nakuta kuna mtu mwingine kafunikia vifaranga. Ndio kabisa nikachoka.
Du.
Sasa nikafikiria kwamba yani hapa inatakiwa tufanyeje, tukalijadili na bosi ili tupeleke kule elimu, tukawaambie kwamba ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya.
Daina, unataka kuniambia vyandarua wanavulia samaki?
Yes, wanavulia. Yaani nilishangaa kabisa. Ndio kuona. Kwa hiyo inaonyesha kabisa bado hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo hizi changamoto nimekuletea wewe ili tufanyeje, tuweze kujadili, tuwapelekee elimu kule.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa kupeleka semina kule vijijini. Sawa sawa, tutalifanyia kazi hilo ili tu watu wapate elimu na biashara yetu iweze kwenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Nitazungumza na wataalamu wa afya ili tuweze kufanya hivyo.
Mm.
Lakini pia niwaambie kitu. Changamoto ndo kila kitu katika vitu tunavyovifanya. Changamoto ndo chachu ya vitu tunavyovifanya. Sawa eh? Kwa hiyo tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kufanya kazi. Ila tu cha muhimu, hilo wazo lenu nitalifanyia kazi la kupeleka elimu vijijini ili waelewe kwamba vyandarua vina umuhimu kwao kwenye miili yao. Sio vyandarua unafunikia vifaranga, vyandarua unavulia samaki. Kwa hiyo ni vina umuhimu kwao. Sawa eh? Nitafanya hivyo.
Sawa sawa bosi.
Haya. Halo, nakupigia sasa hivi. Nakupigia sasa hivi mama. Mjomba karibu. Shikamoo mjomba.
Wala salamu yako haina maana kwangu. Rutambi,
Kwa nini mjomba?
kwa nini nilikuita nyumbani uje lakini hukuja?
Samahani mjomba. Nilikuwa nimepanga kuja kesho.
Ulikuwa umepanga kuja kesho. Kweli na akili yako? Mimi na mama yako tumetoka tumbo hili moja. Na kuita uje nyumbani hutaki, mpaka nikufuate ofisini kwako.
Mjomba, naomba unisamehe.
Mama yako ni mtu wa kuteseka? Alikuzaa ili wewe ufanyeje wewe? Eh? Ukionekana hivi ulivyo, mtu una fedha, kila kitu unacho, magari unayo, eh? Alafu mamako humnunulii kitu chochote. Eh? Angalia mji ule anaokaa, ni mji unaostahili kweli na wewe? Lutongo.
Naam mjomba.
Hivi wenzio, vijana wenzio wanawalea mama zao kama unavyomlea wewe? Eh? Mama kila kitu akihitaji hakipati kutoka kwako. Mimi kaka yake ndio nihangaike leo nampa shilingi 5,000, kesho shilingi 20,000. Mimi wewe unachezea pesa zako na malaya zako hao. Umetoka Dar es Salaam umeacha mke. Umekuja huku umeoa tena mwanamke mwingine. Mke wako nimemtuma aje, wewe nenda kamuite, kesho nikuone, haukuonekana. Alafu nikija hapa, shikamoo mjomba. Huna hata aibu. Nakwambia hivi, naomba unisikilize. Hii nakwambia mara ya mwisho. Naomba umlee mama yako.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Mimi nimekusomesha ndio. Kila kitu nilikupatia. Eh? Sikukusomesha ili wewe umtese mama yako. Nimekusomesha wewe uilee familia yako na mahitaji mengine umpe mama yako. Mimi nimezungumza hilo, nimemaliza. Ukija ukirudia tena nikimwona yule mama na kila siku anakuja kwangu, utaniona.
Nimekuelewa mjomba, nitafanya hivyo.
Umenielewa?
Na kuahidi nitafanya hivyo. Mjomba,
Achana na mimi, wewe endelea na shughuli zako.
Karibu, sukuma geti liko wazi. Kaka. Karibu.
nimepiga honi sana kule mbele kule, lakini inaonekana kama ulikuwa busy sana.
Nilikuwa naosha vyombo hapa.
Nimekaa muda mrefu, nikajiuliza hawa raia wamehamia wapi tena?
Sijasikia.
Nikajiuliza hawa raia wamehamia wapi tena?
Sikusikia kaka, nilikuwa naosha vyombo.
Hujambo lakini?
Sijambo. Shikamoo kaka.
Marahaba za kwako.
Nzuri tu, karibu.
Asante. Naona umezoea mazingira sasa.
Nimezoea, karibu.
Mama nimemkuta.
Mama hayupo. Mama alitoka jana. Ameenda kule kijijini kwa mjomba Mzuzu.
Ameenda kwa mjomba kule. Aha. Nimepiga sana simu yake kuanzia jana. Naambiwa haipatikani, haipatikani.
Simu ameacha nyumbani, si unamjua mamako?
Kwa hiyo unataka kuniambia simu iko ndani?
Hapo ameacha, nilivyoenda kuangalia hivi kumbe imezima. Sasa nikajua huyu mama naye da.
Aha. Basi acha mimi nirudi kwa maana nina shughuli nyingi sana kule.
Sasa mbona mapema hivyo?
Tunajua mambo yangu.
Hata kuingia ndani?
Amle siingii. Siku nyingine nikija nitaingia. Si unajua hapa si ni nyumbani.
Jamani, nimepika.
Wewe utakula tu. Kingine labda tu naweza nikaenda kwa mjomba mimi mwenyewe.
Aya sawa. Hamna shida.
Haya.
Aya, karibu.
Haya.
Aya.
Mmetukimbia kabisa.
Tumeona tuhamie mjini.
Kweli.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Esther, mimi naona tukae hapa kwanza maana tumechoka.
Ndani ndo vizuri.
Nikwambie kitu? Katuletee viti tukae kwanza hapa tupunge upepo.
Eti?
Tukae tu hapa panatosha.
Basi sawa, ngoja nilete sasa.
Haya. Esther. Nimeona wakati tunaingia dada yako amekusalimia hata hujaitikia. Kwa nini? Au bado una chuki ya yale mambo yaliyotokea kule?
Yaani aliniuzi sana. Kwa hiyo nikawa na ile hasira. Kwa hiyo nilikuwa namchukia mpaka leo yani.
Sawa, lakini ngoja nikwambie kitu, sawa? Unajua chanzo cha matatizo yote ilikuwa ni mimi baada ya kuugua. Na mimi niliugua baada ya kushambuliwa na mbu, nikapata malaria. Kwa hiyo ukiangalia tatizo kubwa lilikuwa kwangu mimi, wala nyinyi haikuwa na kuwaletea ugomvi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo inatakiwa sisi ni ndugu tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sema tulitokea hali ya kuchonganishwa hapa na pale. Sawa. Mimi nafikiri maliza tatizo lenu kabisa. Muwe sawa. Au sio hivyo kumbe?
Ujue kaka, mimi sina hasira na mdogo wangu. Mimi mdogo wangu nampenda sana, ila kweli nilimkera. Mimi naomba tu unisamehe, huyu ni ndugu yangu.
Kabisa.
Naomba mdogo wangu unisamehe, ni hasira tu kama unavyosema wewe. Hapa mimi najua ni kwa shangazi yangu, ni nyumbani. Sasa kwa nini tuwe tunanuniana kama mtu na mke mwenzie, wakati mimi ni dada yako?
Kabisa.
Sio vizuri mdogo wangu. Je, ukinikuta huko nimepata matatizo, utanisaidia kweli?
Basi yote yaliyopita naomba yaishe, tusameane. Na mimi pia nimeshasamehe. Imeshaisha.
Hapo sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu.
Karibu sana.
Sawa, yani kiukweli mimi napenda kuwaona nyinyi mkiwa hivyo.
Kaka, karibuni sana.
Mna furaha.
Sawa.
Lakini kupitia matatizo yaliyonikuta mimi nimejifunza vitu vingi sana. Unaona kule nyumbani tunavyoishi kulingana na mazingira yale, ni lazima kuwe na hatarishi ya kuambukizwa malaria.
Kweli.
Kwa sababu hatutumii vyandarua, tunaishi mazingira machafu. Kwa hiyo viashiria vyovyote vile lazima viwepo vya watu kuambukizwa na ugonjwa kama huo.
Sawa.
But ukiona watu wanaishi katika mazingira kama hayo, nafikiri sisi tuwe mabalozi kwao. Tuwashauri watumie vyandarua, waweke mazingira kuwa safi, si ndio?
Ni kweli kaka.
Kweli.
Sasa mimi nafikiri tofauti zetu zimeisha. Sisi ni ndugu.
Yaani hapo imeshaisha kaka.
Zimeisha kabisa yani. Zimeisha. Sasa kaka, ngoja niingie ndani niwaandalie chakula, sawa?
Na tena nina hamu na samaki.
Sawa kaka, nakujua jamani.
Mimi naanza nyama, sitaki samaki.
Ii jamani. Sasa nichague la nani?
Ona. Fanya yangu, achana na huyu.
Basi sawa.
Kwa vile wewe ni mkubwa.
Achana naye huyu, atakupotezea muda.
Aya aya.
Na kwa mimi napokuwa nataka chakula mimi.
Hebu tulia basi kwanza kaka. Hivi unaonaje mazingira?
Safi.
Kazi
Hii mimi najua ni kazi ya kaka.
ya kaka.
Yuko vizuri.
Mimi sikutegemea.
Hivi kitu ambacho hujui kwamba bro ana hela sana. Basi tu hataki kujionyesha.
Lakini kaka, kwa nini usitafute hela na sisi tuwe na maisha?